Hii inapatwa kwa unalipa 10% na unapata. Kuna wewe Zablon, unajua project ingine yoyote ya kupata nyumba ambayo utalipa 10%?
Hamna.
Hamna. Kwa hivyo kwa kitu cha kwanza lazima tukubali kwamba that is a step in the right direction. Ni kitu ambacho hakijafanyika, ni kitu ambacho hatuna kwa sasa. 10% ni ndogo sana. Kitu cha pili, ukiangalia mahali hiyo nyumba inajengwa hata na bei ya hiyo nyumba, ordinarily hauwezi pata that level katika hiyo environment.
Lakini asilimia 10 unaongeza bado.
Kwa hivyo huyu kijana ambaye, pardon?
10% ukilipa utakuwa unaongeza pesa zingine juu kila mwezi.
Nimekubali, lakini nimesema kwamba hakuna project ingine ambayo unalipa 10% na una book nyumba. Haiwezekani. Babu, wewe imagine nyumba ya milioni 2 unaibook na 200,000, si ndio? So that is already a step that is out of the ordinary. Yeah? Na huyu kijana ambaye tunaongelea ni kijana ambaye, kumbuka, anapambana na shida za rent, bado analipa hii kodi, bado analipa hii. Na serikali inasema utalipa hii 10% alafu utaendelea kulipa ile pesa ambayo ulikuwa unalipa ya kodi. Yeah? Kwa hivyo huyu kijana hakui overstretched. Yeah? Na pia when you want to gain something, lazima pia wewe kama mwanadamu lazima umake sacrifices zako, because pia hatuwezi kuwa na argument ya kusema kwamba tunataka tukuwe na situation kwamba tukae tu tukuwe comfortable, serikali tupatie nyumba, because that is also not reasonable. So lazima pia sisi tutakuwa na zile sacrifices zetu. Hata ukienda kutafuta kazi lazima utaprint CV, utatumia pesa fulani kuprint hiyo CV ndio upate hiyo kazi. Kwa hivyo let us not run away from the sacrifices we also need to make as human beings, because tunafika mahali tunapeleka conversation ya housing ni kana kwamba the only way it can be right is if it's given for free, and that will not be a very realistic approach to look at things. Na pia sio kila mtu pengine ataweza hata kupata hiyo nyumba, kusema kwamba sasa hizi nyumba ni za kila, but kuna wale watu ambao wata afford, si ndio? Why can't we settle those ones first? Why can't we have those ones get first? Kwa sababu kama mtu anaweza na mpaka sasa hajaweza kuafford kwa sababu ya private sector na nini, si huyu ataweza sasa? We will be reducing the population of people who do not have houses. Kwa hivyo we will be moving towards a better country. Kwa sababu hatutafanya kwamba nchi hii haitapata ukombozi mara moja, kwamba sasa kuna Rais William Ruto, kwa hivyo anafaa solve shida zote za hii nchi na akitoka mambo yakuwe sawa.
Naam.
No, no, we will have another election and we'll all run on a manifesto.